Tu matangazo kidogo. Leo ni siku ya Pasaka na tutatumia damu ya Yesu kukumbuka mateso ambayo ilikuwa ni ya Yesu Kristo yaliyoleta wokovu kwa maisha yetu. Na ushauri na maombi inapatikana kila siku kuanzia masaa saa 11. Niko hapa, unaweza ukaja utanipata hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko na credit utanipigia simu pia, haina shida, lakini ninapatikana, niko hapa hapa. Unaweza ukaja, unaweza ukaalika mwenzako. Ikiwa uko na umejaribu kuitafuta ushauri haipatikani, njoo tu. Mungu hakosi kutatua. Asifiwe Yesu. Unaona baba yenu amekuwa mweupe mweupe huko, maana huwa anapenda kula chumvi nyingi, sima chumvi papa. Sasa ukisuti kidogo jasho linakuwa ni chumvi. Asifiwe Yesu. Eh. Ambie mwenzako kama uli papa, pasta na papa tena vipande vitano peke yangu, ndio maana sinoni. Jana ndugu yangu alikuja hapa, mdogo wangu hapa. Alipokuja hapa, wale walikuwa hapa walimuona kina Ita na Pendo. Kuna mgeni wangu pale nje, nikamwambia ukimwangalia anafanana na nani? Akasema mmoja ndo alisema anafanana na wewe. Nikamwambia mwambieni ni mdogo wangu huyu. Wakaanza kucheka. Asifiwe Yesu. Akasema hey, baba hey, mbona unakaa wewe ndo ni mdogo, wewe ni mkubwa huyu? Alipoingia hapa anataka kuombewa. Mwili ni mwili, urefu ni urefu. Pasa naye ni mfupi. Alafu tunaekelea mkono mtu mrefu. Tunaombaje hapa? Baba, katika jina la Yesu tuombe. Lakini tukaomba hivyo hivyo. Wale wanangu wakanitenda, wewe kaambia ni sawa. Hata kina Mzee Rogers walinitenda wakanambia tulikuwa tunagonga mabati tumefika hapa. Sasa bado Mzee Rogers na Mzee Kiringi wakuje hapa wapande wagonge, wakaangaliana alafu akasema mwambieni pastor apande hapa. Akasema jameni, hata kama mnanienjoy sina namna hiyo. Yaani nyinyi mnajiona mna vitambi, mimi ndo siwezi vunja mbao hapa. Asifiwe Yesu. Mamangu mzazi akasema hawa wanangu mwenye hana mwili ni huyu huyu. Kamekauka. Asifiwe Yesu. Nikamwambia lakini nimenona ule upande mwingine niko vizuri kule. Hata kutembea ni shida kule. Tuna nguvu. Asifiwe Yesu. Salimia mtu sasa. Matangazo inaendelea lakini salimie sasa. Mwambie pastor nakupenda for free. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuna mafuta mengine yanatafutwa hapa. Kuna nafasi ya mtu inatafutwa, mtu inatafuta mtu ibebe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ya mzee wa kanisa inatafuta mtu, na hiyo neema itabeba mtu hapa. Mumeziona dalili? Mumeona dalili? Asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi vizuri. Asifiwe Yesu. Huwa inaenda hivyo tu. Hapa hakubaki blank hapa. Mwambie mwenzako ondoka kwenye uvivu. Ukiwa mvivu utafanywa replacement hapa. Kuna malaika wengi hapa, ukizembea zembea kwa kazi yako tu. Tashangaa mwingine amevishwa kirauni kwa hapo juu. Kama utafura ufure upasuke. Na niko na wewe hivyo hivyo tu. Asifiwe Yesu. Umeona viongozi wa ibada? Wanaongoza ibada vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji naye akabalabala, lakini twende hivyo hivyo. Wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, wiki ijayo atakayeongoza ibada ni Margaret Shukuru, atakayetupatia neno la asubuhi ni Caroline Tuma, atakayetupatia matangazo ni Jamila Kwekwe. Piga Yesu makofi. Yesu ni Bwana wa uzima, Mfalme wa uzima. Tunaenda hivyo hivyo tu. Hapa natengeneza kanisa la Mungu aliye hai. Liende liende liende. Dalili za wazee wa kanisa tumeanza kuziona, si ndio? Tunaanza kuzipiga nini?
Unafunga jicho moja unaangalia hivi. Ndio ile tunaangalia tu hapo. Asifiwe Yesu. Hiyo mafuta itabeba mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo ni mchango na ninaamini sote tutashinda wachawi, tutakuja hapa hapa. Bwana asifiwe. Ikisikilizana vile tulivyo tunaongezeka. Twaja hapa hapa. Asifiwe Yesu. Sinaamini hiyo. Hapo hata sina mjadala kwa sababu mmepita kiwango hapo. Kuna siku nilifikiria mtakuja mkaja wengi kwa mchango. Kwa hivyo mimi sina maneno hapo. Tupatikane Jumapili. Lakini katikati ya wiki pia unakuja kama kuna tatizo. Bwana asifiwe. Tangazo lingine, baada ya mchango nitatangaza ibada kubwa ile ya mwezi wa 5 ambayo tumekuwa tukitangaziwa. Hiyo ibada hiyo. Hiyo ibada hiyo. Sema hiyo ibada hiyo. Hiyo miujiza yote tunaipata kwa sababu gani ya hiyo ibada? Ibada. Tunataka tutengeneze hilo limizo liliende. Asifiwe Yesu. Na hili la sahihi si mchezo, si ndio? Nyungu, chupa na kufu. Tutaona raundi hii. Kuna mchawi tutamfungia mahali atatamani kutoka hata toka. Bwana Yesu asifiwe. Tafunga kufuli, tafungua kwanza utoke uende, alafu tuifunge abaki hapo ndani. Wabaki hivyo hivyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Alafu naomba kwa sababu wiki ijayo tuko na ibada, ninaomba leo kwa vile Bwana ametuongoza mwenyewe. Asifiwe Yesu. Sisi vile tulivyo tumejiweka vile Roho Bwana atakavyotupeleka tunaenda hivyo hivyo. Sasa yeye mwenyewe ameona ukombozi ukifanyika baadaye tutachelewa, ukakuja mapema. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo naomba tukimaliza ibada, hebu tuketi kwa makundi yetu, wa mama, vijana, wazee, maana hatuna siku nyingine ni ile ijayo, si ndio? Wacheni vile tumetangulizwa na ukombozi, hizo nguvu za Mungu zimetua juu yako zifanye kazi. Beba imani, uamini tu. Tumalize ibada, tukusanyike, tupange, tuone tutapangaje, tutafute atakayetuongoza mchango wiki ijayo, tupange yale maua, si ndio? Tupange alafu tuende nyumbani na mapema. Na haya ni sawa. Mama yenu naona amechacha hapa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Yote huwa yanatendeka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada zangu hapa wawili walikuja, si mnawakumbuka? Wale walikuwa wamekuja kwa ajili ya mambo na harusi. Sasa hiyo harusi ni Jumamosi ambayo tunaiendea, nawaalika kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni. Friday itakuwa pale nyumbani, kuna sherehe, alafu Saturday tutakuwa pale kanisani. After hapo kanisani tunaenda pale Kari kwa reception. Hivyo karibuni, nikiwaona nitasikia kufurahi, nitasikia kufurahi, nitasikia kutika moyo, nitajua wanangu wananipenda. Ni hayo na Bwana wabariki.
Amen. Nasema Mungu awabariki pia mtakapojitolea kwa ajili ya hiyo harusi. Sini amina hiyo. Kwa hivyo mufike pale. Tangazo ilikuwa ni kwa ajili ya ununuzi wa keyboard ambao tulisema tunaenda nao na tukakiri ya kwamba ikiwa Bwana atatuwezesha tumalize mwezi huu wa tatu au mwezi wa nne mwanzo mwanzo. Kwa hivyo naomba kama umewezeshwa njoo tu kwa haraka haraka utoe. Na Mungu ni mzuri na nyinyi watu wazuri. Nimeona wengine wakinipatia pesa tangu asubuhi kule. Bwana Yesu asifiwe. Haya, njoo sasa tuweze kutoa kama hujatoa, kama unaanza njoo uanze, alafu tutamaliza hicho kipindi tuende kwenye neno la Mungu. Haya, ninakusubiri njoo. Nafikia mahali hapa tunasikia kuchoka na hizo biti hapa. Ukisikia hiyo hiyo ndio yenye ni nzuri tuimbe nayo ya leo, lakini tukienda kwenye kusifu hakuna biti yenye iko na hiyo ya kusifu. Sasa inabidi tunasifu na key tofauti, tukija kwa worship tunakuja na key tofauti. Tukiwa na kinanda si tunaenda tu vizuri bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha Mungu akusaidie kila mmoja ahusike. Maana kinanda kikija hapa kila mmoja atajifundisha kucheza hapa. Asifiwe Yesu.
Na ukingojea kile kinanda, kuna kinanda chengine kiko pale kadogo hivyo kiko pale kwa mama Agnes kako pale. Sijui kama ushaenda ukabofya bofya angalau. Hata kama hujui, nenda ukaconnect uguse tu die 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 die, gusa tu angalau tu. Wamama asifiwe Yesu. Hamtaki kucheza kinanda nyinyi. Basi simama Agnes, mwambieni awapatie. Stima iko hapa, mwambie akupatie. Waya iko hapa, keti hapa. Ukiona ni aibu funga milango kwa peke yako, gusa tu vie vie. Ukiona ni aibu kule nje, punguza volume. Alafu uguse usikize peke yako vie. Utajua sikufundishwa na mtu keyboard mimi. Mami, niandike jina gani hapa? Uko wapi? Masi. Oh, Mungu akubariki. Nikiongea hivyo wengine wakuje. Wengine tu wakuje pole pole. Mzee William njoo chukue change. Unaenda unajifundisha pale. Unajifundisha pale kucheza. Jina gani? Amen. Keyboard tulisema tunatoa 1000 moja kila moja sote. Na tunanunua keyboard kubwa. Hiyo biti unasikia inalia hapo, hizi biti. Ndio nataka nunue keyboard hiyo hiyo. Ili jina lako mama linafanana na Mary Charo, Eunice Charo. Mama Eunice yuko wapi? Mary Charo, Eunice Charo, wewe ni Rehema Charo. Ndio naanza. Mungu akubariki. Unaweza ukatoa, tulisema ni 1000 moja kila moja, lakini usingojee mpaka ifike 1000. Njoo tu hata kama na 100, hata na 50, hata na 10, njoo. Esther. Alafu mamia hukushuhudia ule ushuhuda tulipo yule bwana akatumana pesa mara hiyo kule nje, si ndio? Au kushuhudia? Umesema tu njia zikafunguka. Umesahau kidogo. Kwanza naomba mjipigie makofi leo umeshuhudia yale Mungu amewatendea. Mungu akubariki. Niliona mahali. Mungu akubariki. Haya, njoo tu. Tutoe sote pale mahali kwenye tafikia. Haya, pastor atachukua, ataongezea hapo akanunue. Nataka tufikishe kama 90 hivi thousand. Alafu ukachukua hiyo keyboard kubwa mtakuja iona hapo. Hiyo muziki unasikia hapo haijapita kwenye kompyuta, inatoka live kwenye hiyo keyboard ambayo nataka tununue hapo. Ambayo hiyo itakuwa haina haja mpigaji keyboard akuletee shida. Hawatuletei shida hapa, sifu Yesu. Wakipiga chombo akienda nje, pastor alipewa toolbox yote hapo. Sema toolbox. Iko hapo. Na rekodi biti inacheza pole pole hivi. Yule mpigaji akienda nje. Haya, njoo tu pole pole nikiendelea kuongea. Haya, tuma tu. Kama uko nao kwa simu unaweza ukaja, atakupatia namba ya simu utatumana tu. Una send money lakini usiweke kwa akaunti ya kanisa. Alafu utaniambia ni kiwango gani niandike. Mungu akubariki. Nipate mtendakazi mmoja aje hapa. Naomba aje hapa mtendakazi mmoja aje. Mtendakazi mmoja aje hapa. Haya, ninakusubiri tu uje. Kuna karatasi lingine la Amen.
Sawa, hesabu uandike. Nani mwenye amebaki? Tazama mtu hapo. Mwambie Bwana akikuwezesha usiogope, ingia katika baraka za Mungu aliye hai. Ushamwambia, si ndio? Mwambie Bwana akikuwezesha penya kwenye baraka mzima mzima, uachie Mungu atayatenda yale yaliyo yako. Mungu akubariki. Karibu. Piga Yesu makofi. Haya, ongeza makofi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Si nimesema wiki ijayo ushinde mchawi kuja kwa mchango. Wajua alikuwa anasema hivyo kwa nini? Watu wameanza kutuma pesa ya mchango tangu last week. Wanatuma pesa ya mchango hapa. Pastor, sitaweza kuja, nimeshikwa kazini. Angalia utaona message yangu ya mchango wa kanisa. Bwana asifiwe. Tanaona niko na pesa za mchango wa kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye amekuja ni ya mchango wa kununua kanisa. Ndio maana nimesema pigia Yesu makofi. Kama umekuja kwa mchango wa kanisa, umekuja na pesa ya mchango wa kanisa, njoo. Njoo tu utoe. Secretary yule wa kuweka pesa ya kanisa, chukua hii uandike Mrs. Erastus. Yuko wapi? Mrs. Erastus. Haya. Huyu wapi? Kama umesahau. Bwana akubariki. Kama umekuja na pesa ya ploti, njoo nikuombee. Mami, njoo, njoo, njoo hapa Mrs. Erastus, njoo hapa. Njoo, njoo hapa tuungane na hawa hapa. Kama umekuja na pesa mchango, njoo nikubariki hapa. Kwa sababu Daudi alitaka kumjengea Mungu na akawa na ile mzigo ya kwamba lazima nimjengee Mungu. Na nimekuja kujua kwamba duniani kuna watu waliitwa kujengea Mungu madhabahu. Naye alikuwa na huo mzigo, lakini Mungu alikuwa amepigana vita naye. Uona huduma kama hizi zetu nafanya hapa. Hizi huduma na mwaga damu ya wachawi nyingi. Bwana asifiwe. Na ndivyo ilikuwa Daudi alipiga vita vingi sana. Sasa alipotaka kuingia kwenye kujenga madhabahu ya Mungu, Mungu akamwambia hapana. Nimemwaga damu kwa mikono yako. Wacha mtoto wako ndo atanijengea madhabahu. Na Bwana akasema ile ahadi yangu taitimiza kwake huyu. Ya kwamba nami nitafanya nini? Nitamstarehesha. Bwana asifiwe. Hili ni agano la Mungu. Yeyote anayeweka tofali kwenye nyumba ya Mungu, ngoja uone maisha yako hayawezi malizikia kwa aibu. Sijaona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Najua huwa ni ngumu kwa Wakristo hawaseme amen, hawaamini kabisa huko. Lakini shuhuda uzuri hapa, kuna shuhuda hapa. Hapa kuna shuhuda hapa na nitazishuhudia siku zote milele yote. Asifiwe Yesu. Kwa sababu huyo alianza kujenga kanisa hapa ana shuhuda mpaka leo. Kila siku ni shuhuda kwake tu. Kwa sababu madhabahu zina nguvu. Tuko vile tulivyo, uko vile ulivyo, umepigwa na ulimwengu wa giza kwa nguvu gani? Za madhabahu ya ulimwengu wa giza. Vile vile madhabahu ya Mungu ina nguvu kupiga madhabahu na kuchange maisha yako yakawa mazuri. Bwana Yesu, fungeni macho niwabariki. Bwana Yesu, nawabariki wana hawa mbele zako. Naomba ukalitimize neno ulilosema kwa mtumishi wako Daudi, ya kwamba jinsi ambavyo Solomoni ataweza kujengea madhabahu nawe utamstarehesha. Mahali alipotoa fedha hizi ufalme, si kwamba hawana mahitaji, wako nayo mahitaji, ila Mungu umewapa roho ya kukujengea wewe na kuinua, maana Mungu li hai, utatafuta kinachostahili maishani mwao ambacho kikitenda maisha yao yatajawa na amani na mahangaiko yatapungua. Na achilia nguvu zako na uweza wako kwa maisha yao, ya kwamba dhabihu hii isiwe bure kwa madhabahu yako, inene siku zote, idai, ilete na irejeshe na ilete neema yako kwa maisha yao hadi watoto wao hadi vizazi mbeleni. Kwa jina la Yesu Mfalme naomba na kuamini. Piga Yesu makofi. Unaweza kumpatia huyu ataandika, mweka hazina ni yule kule. Hata wewe pia nao ukileta ile wiki ijayo nitakuombea. Ukitumana kwa simu ukija hapa atakuombea. Yeyote yule atakayetuma hiyo kumjengea Mungu nitakuombea.
Na naamini Mungu atakubariki na wewe. Njoo uchukue hii. Asifiwe. Basi nasema Mungu abariki. Tangazo la mwisho ni kwamba wiki ya tarehe 19 itakuwa ni mwezi wa 4 mwezi huu, itakuwa na ibada ya vijana, na ibada hiyo ya vijana mwongozo ni ule ule tulifanya ile ibada iliyopita kule, na saa hii tutakuwa na kundi litakuwepo hapo lingine, nitaongeza wanabiashara. Asifiwe Yesu. Ukiwa na biashara yote ile katika maishani mwako inakupa riski, mara zingine unaona haiendi mpaka moyo wako na kuuma, hujui ufanyeje, kumbe wale wanga wamekodolea macho biashara yako. Naomba hiyo wiki na nyinyi pia mujiunge kwenye kundi hilo hilo. Asifiwe Yesu. Mjiunge kwenye kundi hilo hilo. Tutakuja hapa kwa maombi sote vile tulivyo siku ya Jumamosi. Tutaenda kwa maombi ya siku 3, alafu Jumamosi jioni tunafanya ukombozi hapa usiku hiyo Jumamosi, alafu tunajituliza. Jumapili tunakuja madhabahuni kwa kile Bwana ametuwezesha, lakini huduma tutaifanya Jumamosi. Asifiwe Yesu. Nimefanya hivyo kwa sababu hata wale waliokuwa hapo waliona kwamba ilikuwa katika utulivu mzuri, one by one, bila shida yoyote. Na nashukuru Mungu kwa sababu toka hiyo ibada hiyo hiyo nimeletewa shuhuda. Asifiwe Yesu. Narejelea tena, toka hiyo ibada hiyo hiyo nimeletewa shuhuda. Asifiwe Yesu. Nataka tukaweze kuingia kwenye neno la Mungu, utachukua muda mfupi zaidi, alafu tuweze tuamini Mungu. Bwana Yesu nakubariki na kutukuza. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mwongozo wa Roho wako Mtakatifu ambao Mfalme umepata kutuongoza katika mwongozo wako Mungu, maana wewe uhai unaona yote Mfalme na unatuona, ndiposa unaachilia mpangilio wako ili Mungu utukuzwe. Tutazidi kunyenyekea kwako Mfalme tunapoenenda kwa neno lako hili. Achilia nguvu zako na uweza wako, nitumie kama chombo na wana hawa wafanye wanafunzi wema kupokea kutokana kwako. Roho Mtakatifu uwe mwalimu, yaliyo yangu yasiwe bali yako yawe. Utumie chombo hiki kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu naamini, amen. Nataka nikaweze kuongea neno fupi ambalo limenikujia asubuhi hii ya leo katika maisha yangu, kuwa siishi kwa kujipanga ya kwamba ninaangalia nyuso ama hali za watu kutafuta takachoenenda kuongea na watu, bali huwa na mwaya moyo wangu mbele za Mungu anipe kile ambacho amekiona kinastahili kuenenda kwa watu. Hofu hii iliniingia wakati ninapoona umati na halaiki ya watu wanapokuja kwa wingi hivi, huwa ninajua Mungu amewaleta kwa sababu. Kwa hivyo huwa sichukulii kawaida wala uzoefu wowote ule, bali huwa na mwaya moyo wangu kumwambia Bwana, lile neno utaliweka kwenye kinywa changu, nitalinena hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba hilo neno linaponya maisha yangu na linaponya maisha yako. Na naamini hilo neno halitakuacha bure, kuna kitu kitafanyika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwa sababu aliponipa nafasi ya kuweza kuniambia na kwamba niweze kuongea kuhusu mambo mawili, mipango ya Mungu na mipango ya wanadamu. Niongee mambo hayo. Asifiwe Yesu. Mipango ya Mungu na mipango ya wanadamu. Na tunaongozwa katika neno hili ambalo tunaongozwa kwenye maandiko ya matakatifu ya Mungu ambayo tunayajua vizuri sana, lakini katika kuyamulika na kuyatazama yanaeleza mambo pale ambayo hayo yanatangulizwa kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo. Unaweza ukaandika vitabu vyote kwa pamoja, lakini ujumbe ambao ni topic, andika mipango ya Mungu na mipango ya wanadamu. Alafu ukiandika ujumbe huo, andika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Uandike Mwanzo 37 bado hiyo hiyo tu, uruki ni mstari wa 19 mpaka wa 21. Hiyo Mwanzo 37 19 mpaka 21.
Uandike kitabu hicho hicho cha Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 5, alafu kukuje kitabu hicho hicho bado cha Mwanzo mlango wa 41 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wacha tukaweze kusoma kwa pamoja sawa sawa na vile ambavyo tumeandika kwa pamoja. Tutaanza hiyo Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Maandiko inasema hivi. Wacha tuanze mstari wa 3 hapo. Maandiko inasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni ya kuwa baba yao anampenda. Oh, nimeruka, wacha niregelee. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatutumikia sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie mpaka chini? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akaihifadhi neno hili. Twende kwenye mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na tumtupe katika shimo mojawapo, nasi tuseme mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Mlango wa 40 mstari huo wa 5. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Twende 41 Mwanzo mpaka 5. 41 mpaka 5. Ikawa baada ya miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasi. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu mipango ya Mungu na mipango ya mwanadamu. Mahali hapa tunaona ya historia fulani ambayo tunaijua ndani na nje sote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuitazame alafu tuweze Kupata kuona mipango ya Mungu na kupata kujazwa na kutiwa moyo. Tunaona kwamba huyu bwana Yusufu ambaye alikuwa amependwa na babake mzazi, katika kupendwa kwake ukasababisha kukawa na chuki. Alianza kupendwa na mzazi wake. Alipoanza kupendwa na mzazi wake, akaanza kuota ndoto. Ndoto ile ilikuwa inamuonyesha kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ilikuwa inamuonyesha yeye ni nani. Kama vile leo ukitaka kujua maisha yako yalivyo, ukitaka kujua wewe ni nani dunia hii, chunguza ndoto zako. Zile unaota usiku, chunguza. Asifiwe Yesu. Ukitaka kujua wewe ni nani na ni nini kinaendelea kwa maisha yako, ndoto zako ndo maisha yako yalivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Akaota ndoto miganda ya ndugu zake wote, lakini yake ikainuka, ile nyingine zikamuinamia ile miganda yake. Ndoto ile wale wakaongea, lakini katika kutafsiri ya kwamba inamaanisha sisi tutakuja tukutumikie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote kwa sababu tunajua zilikuwa zinamuonyesha Mungu, zinamuonyesha Yusufu, zinaonyesha mpango wa Mungu juu ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zilikuwa zinaonyesha mpango wa Mungu juu yake, na alipoziongea zikazalisha mipango ya wanadamu, nayo ikaanza kuinuliwa juu ya maisha yake. Asifiwe Yesu. Alipozitaja tu kwa ndugu zake, ndugu zake walizalishwa mioyoni mwao kufanya mpango tofauti na ule wa ndoto ambazo ameziongea. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata hapo. Kwa nini walizalisha mipango yao tofauti? Ni gani? Walipanga kumuua ili wamalize nini? Ndoto zake. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema wakamuchukia na wakawa mioyoni. Kuna mambo yanaendelea kama vile tulivyo, kuna mambo huendelea mioyoni. Asifiwe Yesu. Sasa walipopanga mambo mbalimbali, wakapanga kumaliza, wakapata chansi moja fulani mahali ya kwamba wameenda kulisha kondoo, naye ametumwa kuwapelekea chakula. Walipomwona akasema, huyo bwana wa ndoto yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema haya, na tumuue tuone kama atakuwaje na ndoto zake. Lakini Rubeni akasema hapana, tusimuue. Lakini wakapanga mipango tofauti, wakaenda naye moja baada ya mwingine mpaka mwisho wakafaulu, wacha tumuuze aende. Asifiwe Yesu. Walipofikia kiwango cha kumweza kumuuza kwenda kule, Yusufu ana ndoto ambayo inaonyesha maisha yake ni nani. Ndoto ndo zina mpango wa Mungu, hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri? Ndoto zetu ndo zina mpango wa Mungu. Ikiwa ni ndoto nzuri ina mpango wa Mungu, na ikiwa ni ndoto mbaya ina mpango wa giza, ambayo ndio hiyo ni ya wanadamu. Kwa mfano, ukiota umerudi shule na wewe ulitoka shule kitambo, hiyo ndoto inakutafsiria kwamba maisha yako ni ya kurudi nyuma. Huo ni mpango wa Mungu kweli, urudi nyuma? Ndio maana nasema ndoto zetu ndio zinatutafsiria kuna nini kwenye maisha yetu mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mubeba ndoto huyu akauzwa aende Misri akiwa amebeba nini? Ndoto. Walipomuuza kwenda Misri akaenda. Alipofika kule akakumbana na jaribu. Bi Potifa akamtegea mtego wa kutaka kulala naye, lakini akahepa akaenda. Alipoona na hepa anaenda, akasema amenidalilisha, wacha nipige nduru nimshike nguo yake hivi. Aliposhika nguo yake akabaki naye, akapiga nduru, akamsingizia. Bwana Yesu asifiwe. Alipomsingizia basi akakamatwa kijana huyu, akawekwa ndani gerezani akiwa ana nini? Ana ndoto ambazo zinaeleza mpango juu ya maisha yake. Asifiwe Yesu. Nataka unisikize vizuri, ndipo nikikupatia pointi hizi kama 8 hivi utaelewa alikuwa anaongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Akapitishwa gerezani akiwa na nini? Ana ndoto za kumuonyesha kwamba yeye ni nani. Alipofika pale gerezani, ndoto zinaning'inia. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika gerezani pale, akiendelea kutumikia kifungo, siku baada ya nyingine, Watu wakaota ndoto pale kwa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Walipoota ndoto akatafutwa kutafsiri ndoto hakuna, akapatikana yeye. Kwa sababu gani? Ana ndoto zenye zina mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Ikabidi tafsiri ishindikane, lakini yeye kwake iwe ipo, kwa sababu ya kile ambacho amekibe. Piga Yesu makofi, maana umeanza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini kwa sababu kuna mpango ndani ya mtu, ukafungwa huo uwezo, ukafunguliwa kwa mwenye mpango, ili ya kwamba utimie huo mpango. Asifiwe Yesu. Akatafsiri ndoto, wale wa Bwana wakaregeshwa kwenye kazi zao ambazo walikuwa wanafanya sawa sawa na tafsiri ya ndoto ya Yusufu. Asifiwe Yesu. Waliporudi kwenye kazi zao wakiwa na shuhuda, nilitafsiriwa ndoto, mambo yakatimia mpaka nimerudi kwa kazi hii. Wakiendelea na kazi pale, Yusufu akiwa aliwaambia, basi mkifika huko nami kanikumbukeni, kanikumbukeni. Bwana Yesu asifiwe. Hali ikiendelea vizuri, hawa mabwana wakitulia pale, kama alikuwa anatafuta mpango ama la, lakini hali zikiendelea, huyo mfalme mwenyewe akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tu ufupi ufupi hivi. Huyo mfalme mwenyewe akaota ndoto. Alipoota ndoto akaweza kuuliza nani tafsiri yake, ikaregelewa kama vile gerezani vile vile, ikashindikana watu. Bwana Yesu asifiwe. Iliposhindikana watu, mtu mmoja akapewa kumbukumbu. Sema kumbukumbu. Akakumbuka kuna mtu alinitafsiria ndoto kule gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kuna mtu kule alinitafsiria ndoto wakati nilipokuwa nimewekwa kule gerezani. Kuja kwangu hapa ni ndoto niliota nikatafsiriwa na yeye na mfalme, nikarudi hapa. Kaambiwa nendeni mkamchukue haraka aje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amekuwa mchafu kwa sababu ya kifungo gerezani, akatengenezwa awe vizuri ili aende mbele za mfalme. Akaenda akaangaliwa, kijana ni mzuri, akaelezewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nakupatia tu ufupi ufupi. Hapo napo pia katikati ya wengi wameshindwa kufasiri hizo ndoto ambazo tumezisoma hapa. Kijana huyu kwake huo uwezo ukawa juu yake. Asifiwe Yesu. Sema uwezo. Uwezo huu ni ule wa kutafsiri ndoto, na yeye mwenyewe ana nini? Ana ndoto za kumwambia yeye ni nani. Na nipata vizuri hapa? Ana ndoto fulani za kuwa mtu mkubwa, lakini zile ndoto zake za kuwa mtu mkubwa ili zitimie, akapewa uwezo. Sema uwezo tena. Umenipata vizuri hapo? Ni kama vile ulivyo uwe hauna nafasi, pengine sijui nikupatie mfano gani unielewe. Pengine una karama fulani ya kuwa waziri mkubwa, pengine una karama ama una nyota ya kuwa kansela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile nyanja za wewe kuwa kansela pengine huna, yani huzijui zile njia za kufanya mpaka uwe huko, pengine huzijui. Sasa Mungu anakupatia roho fulani ya kupendwa na watu ambao wako serikalini. Asifiwe Yesu. Anakupatia roho ya kupendwa na wao, ndio pale pale ndio unatumia nafasi ya kuwaambia basi niunganisheni huko, ndio hapo unaunganishwa. Umenipata hapo sasa? Asifiwe Yesu. Sasa huyu akapewa huo uwezo wa kufasiri ndoto ya mfalme na akatafsiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme ikamgusa. Kwa sababu gani ilimgusa? Ilikuwa inatafsiriwa ndani ya nguvu za uwezo ulio ndani ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema, huyu ndo anafaa huyu. Maana ndoto zinasema kuna kuja miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Sasa tutafute nani tumweke hapo. Mfalme akaamua saa hiyo hiyo akasema huyo huyo ametafsiri ndoto achukuliwe awekwe huyu huyu. Asifiwe Yesu. Kibali kikatua juu yake. Na mara hiyo hiyo ghafla, kama ilikuwa ni siku moja hiyo, iliamuliwa na mfalme ya kwamba yeye kuanzia siku hiyo yeye ni waziri wa mambo ya chakula, yani mambo na agriculture. Asifiwe Yesu. Hapo ikatimia. Lakini historia za ndugu zake baada ya kumuuza wakapeleka ujumbe kwa baba yao ya kwamba mnyama mkali alimla akafa. Yakobo akaomboleza. Alafu mtu ambaye anasingiziwa amekufa Ananing'inia katika ndoto za Mungu aliye hai zatimia kwake. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Umenipata vizuri sasa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi. Mpango wa Mungu juu ya mwanadamu huanzia mbali sana. Huanzia mbali sana. Hiyo ni point namba 1, andika. Mpango wa Mungu juu ya mwanadamu huanzia mbali sana. Hata si rahisi watu kujua, hata wewe mwenyewe haujui hata leo. Wewe mwenyewe unajidarau wewe haujui hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sijui. Hiyo ni point number 1. Huanzia mbali. Hata mamako, babako, ndugu zako, rafiki yako si rahisi kujua. Hata wewe mwenyewe huwezi jua. Ni kama siku ya mwisho Yesu alisema hakuna mtu ajuaye, hata malaika wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunadharauliana kila siku. Tunatazamana, tunapeanana hukumu mbalimbali kwa sababu nimekutazama, nimekuona na kupa jina tofauti na lile ambalo uko nalo. Lakini si rahisi kuona mpango wa Mungu juu yako wewe unless ufanye kufunuliwa. Ndio maana tunafunuliwa, tunaona mipango ya Mungu juu yako. Twafanya kufunuliwa. Asifiwe Yesu. Twafanya kufunuliwa, lakini si rahisi. Kuna mtu mmoja alijiita umbwa mfu. Tunamjua? Alikuwa anaitwa nani? Mefiboshethi. Kwa hali zake akajiita mbwa mfu. Mimi ni mtu sijiweza, akajifungia mahali. Lakini katika anga ya maisha yake kulikuwa kuna ninginia mpango wa Mungu kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa unaning'inia yeye huku amejipa jina kama wewe, sema mimi. Yesu umejipa jina. Unaona huwezi fika mahali. Sahau hiyo. Asifiwe Yesu. Lakini siku ilipofika Daudi aliingia kwenye vichochoro na miji katikati ya miji akiuliza, yuko wapi mwana wa Sauli, hata mjukuu yeyote aliyesalia nimtendee mema. Akatafutwa. Ghafla ghafla habari zikapatikana kama yuko mmoja wewe amejifungia tu mahali, hata miguu hana, anatambaa tu. Kaambiwa nendeni mkamchukue haraka mlete hapa. Akachukuliwa akaletwa hapo, akaja akachukuliwa na mfalme, akaambiwa kuanzia leo utakula katika nyumba yangu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jina likabadilika. Amekuwa kiwete kama unavyojiita kiwete. Amejiita masikini kama unavyojiita masikini. Asifiwe Yesu. Patia mtu haifi hapo. Mwambie subiri mpango wa Mungu ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akala na mfalme. Tunaona mpango wa Mungu siku zote, hata sisi wenyewe huwezi kujua. Unaanzia mbali. Usipokuwa na macho ya kiroho, unaweza usione mwenye umekaa naye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na macho ya kiroho, yani ukapata kufunuliwa mwenzako alivyo, unaweza ukamdharau, alafu kesho ukaja ukataka kupita kwenye mlango fulani, ni upite kwake huyu mwenye uko naye ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Na mipango ya Mungu siku zote si kama ya wanadamu. Mipango ya mwanadamu siku zote ni wewe ubaki vile ulivyo. Hiyo ndio mipango ya wanadamu. Mipango ya wanadamu siku zote ni wakupe jina ama wakuue. Ndio maana tunaona kwamba ile jambo la kwanza ambalo ndugu zake Yusufu walipanga kwa Yusufu, walipanga kufanya nini? Kumuua. Hiyo ndio mipango ya wanadamu. Umejua sasa? Asifiwe Yesu. Huwa hawaendi mbali na hiyo. Ndio maana mpaka leo wanadamu wanauliwa, yani tu wanauana kama wanyama. Kitu kidogo mpige panga afe huyu. Yaani mwanadamu amefanywa mnyama. Kazi ya Mungu iliyo hai ya maumbile yake inauliwa kama mnyama. Mipango ya wanadamu hii. Wao kimbelembele upangulia mbelembele kuua. Kile ambacho atakutupia akiwa ni mchawi, anakutupia kitu ambacho hakitakuacha hai, utakufa. Hiyo ndio mipango ya mwanadamu. Asifiwe Yesu. Kuna wanadamu wanasikia raha ukiwa unaishi maisha ya kukopa, maana hivyo ndio wanatamani uwe hivyo kama mipango yao. Bwana asifiwe. Kuna wanadamu watoto wako wanatamani ya kwamba hawa watoto wako wasifanikiwe, wabaki jangili vile walivyo. Hiyo ni mipango ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mipango ya Mungu iko tofauti na ya mwanadamu. Asifiwe Yesu. Mpango wa Mungu unaona tofauti. Yaani mahesabu ya rohoni Ni tofauti na mahesabu ya mwilini. Namba 1 rohoni, macho haya ni 1000. Asifiwe Yesu. Hii ni sawasawa na kalenda ya Mungu na ya wanadamu, ziko tofauti. Asifiwe Yesu. Namba 3. Na katika mipango ya Mungu juu ya wanadamu, Mungu huwa na njia nyingi za kufanikisha hiyo mipango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa na njia nyingi, namaanisha nini? Mungu ana njia 10,000 za kufanikisha alichosema juu yako. Andika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ana njia 10,000 za kufanikisha kile ambacho alikipanga juu ya maisha yako. Zinaweza zikawa zile njia ni za maovu, kama Yusufu alipitia gerezani, lakini gerezani hapo hapo ndipo alikuwa yuko kwenye mapito ya kwenda kule kwenye naenda. Asifiwe Yesu. Unanipata kweli? Alipitia kwenye gereza. Tuanze namba 1. Walipomuuza mioyoni mwao, hebu nipatie jibu. Wale wenye walimuuza walijua ni nini? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Walijua imeisha, lakini kumbe kule kumuuza aende ndio venye wamemwanzisha safari ya kwenda mahali kwenye anataka aende. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile tendo ovu ambalo mtu anakutendea mwanangu, iwe njia uende ukafanikiwe. Hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Yale mabaya mchawi anakutupia, hayo hayo ya kufanya upae kama yule njiwa angani, uende kama yule eagle. Asifiwe Yesu. Na hii ndio ilikuwa. Kuna mtu leo hapa anakataliwa, amekataliwa na ndugu zake. Ndio njia hiyo wapelekwa mahali. Asifiwe Yesu. Hiyo ndio njia unaanza kupelekwa. Alipoenda gerezani, spirit ambazo zilikuwa ziko ndani ya ndugu zake ambazo zilikuwa ziko kwenye mwanzo wa yeye kuuzwa. Na nipata vizuri hapa. Ile spirit ya yeye kuuzwa kwenda kule ilikuwa iko na maagano na maazimio ya kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Sasa hiyo roho akaenda nayo, na hiyo roho ndio ilimfanya akaenda gerezani. Asifiwe Yesu. Hiyo roho ndio ilimfanya akaenda gerezani, hiyo hiyo. Lakini juu yake kulikuwa na uwezo kwa kila mahali kwenye anapelekwa ambapo ni pabaya, ni gerezani, ana uwezo ambao uko juu yake ambao unafyatua na kumfanya atoke mahali hapo hapo. Bwana akupe uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri hapo? Alivyopelekwa gerezani, uwezo wa mbingu ukafanya kazi. Na ule uwezo wa Mungu ulikuwa ni kwamba unasukuma mipango ya Mungu itimie. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu ni kama vile unabii unaotamkwa na mtu wa Mungu mwenye Mungu ndani yake. Huwa unasukuma, lazima utimie. Hata usipoamini unatimia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi wafundisha neno hilo. Alitamka Elisha, kesho majira kama haya chakula kitauzwa kwa shekeli kwenye lango la Samaria. Bwana mmoja akasema, Bwana wangu nyamaza. Kama Bwana angefungua madirisha mbinguni, jambo hili tungeliona. Kaambiwa okay, utaona kwa macho na utakula. Asifiwe Yesu. Lakini ikawa imetupwa hivyo unabii kwa mtu mwenye nguvu za Mungu. Mara hiyo hiyo huo nabii uligeuka roho ukaipenya kwenye watu wenye ukoma wangapi? Wanne wakiwa wamefungwa mahali hapo. Wakasema, tutakaa hapa mpaka lini? Asifiwe Yesu. Tutakaa hapa mpaka lini? Tuliendee jeshi la Washami, wakituua sawa, wakituhifadhi hai sawa. Wakatoka wakaenda. Wakati huo Israeli kulikuwa kuna njaa, ndio maana kumetolewa nabii wa chakula. Asifiwe Yesu. Ilienda hivyo ikaenda hivyo. Walipoendea jeshi la Washami, Washami walikimbia wakaacha hemaya yao wazi mpaka gala za vyakula. Wenye ukoma wakaingia wakala wakamaliza, wakaenda wakapiga nduru kule Samaria, wakaja wakabeba vyakula wakaenda katika Israeli. Na ile serikali ya Israeli walipopata vile vyakula, ikatangazwa hiyo idara hiyo ya kwamba chakula kiuze kwa shekeli, yani bei ya chini ya mwananchi. Asifiwe, ili mwenye uwezo asina uwezo aweze kununua. Unabii wa Elisha ukatimia. Asifiwe Yesu. Hivyo ule uwezo unakuwa ni unabii, unasukuma mambo yatimie. Na katika kusukuma kwake unaweza kuunganishwa na watu mbalimbali. Hiyo ni lazima. Si uliunganishwa na pastor fulani, Yakawa na pengine mengine hayakuwa. Ukaunganishwa na pasta mwingine, yakawa na mengine hayakuwa. Na ukaunganishwa na pasta mwingine, yakawa na mengine hayakuwa. Na leo umefikishwa hapa. Kuna jambo litakuwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yote umeletwa hapa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hakuja bure hapa. Umeunganishwa na pasta kijana huyu, lakini mzee rohoni, ili utimiziwe lile ambalo unatamani maisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuona vile ulivyo, lakini nasema hivi, kuna originality ya mtu. Asifiwe Yesu. Mama, nimekipita mbio hapo, naona mnanitazama vizuri. Mumeelewa? Apige Yesu makofi maana kilikuja na meli. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Na hiyo originality ya mtu si wote wanaiona. Ndio maana unaitwa demu, unaitwa mama Madera, maana hawaoni hiyo. Asifiwe Yesu. Hawaoni, hata wewe mwenyewe huoni. Asifiwe Yesu. Na ukitaka kujua kwamba uko kwenye safari unaenda mahali, chunguza ulivyokuwa mwaka jana na ulivyo leo, utajijua unaenda mahali. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza vile maisha yako yanabadilika siku baada ya siku, ujue uko safarini, usikate tamaa, uko safarini. Asifiwe Yesu. Number 4. Hakuna anayeweza kuzuia mipango ya Mungu hata mmoja juu ya maisha ya mtu. No. Bwana Yesu asifiwe. Kama alisema utakuwa tajiri mwanangu, subiri utakuwa tajiri. Kama alisema utafanikiwa, utafanikiwa, hata jua liende huku lirudi huku. Hii ni lazima utafanikiwa. Hata mchawi akatoa mbuzi na ng'ombe, damu ya Yesu itakufanya uwe mtu. Asifiwe Yesu. Ni lazima kilichonenwa kwa maisha ya mtu kitimie. Ni lazima. Bwana asifiwe. Asifiwe Masia. Ikiwa Bwana alikupanga uwe supervisor kazi na kuna mtu anakupiga vita, huyo mtu afadhali aachilie na mapema, kwa sababu lazima atakuachilia wewe uende kwa supervisor ama afutwe kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mipango ya Mungu ni lazima inasukuma jambo litimie, na katika kusukuma kwake inaweza watu wakauawa. Ndio maana tunamwona yule jemedari mmoja aliyesema kama Bwana angefungua madirisha mbinguni hiyo mambo lingekuwa, lakini la sivyo hakuna kitu hapa. Jambo likatimia na kukatafutwa mtu mmoja bondia awekwe kwa mlango, akapointiwa yeye kwa sababu juu yake kuna nabii ya kwamba akaone na asile. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Akaambiwa twende baba, na kuona uko na misuli misuli, si kama kina Pastor Tony, twende. Simama pale kwa mlango pale, shika doria, watu wakuje na heshima hapo, wasije vichwa ngumu. Akasimama hapo na frame ya misuli yake hivi. We basi vile mlivyo, wakaanza twende we, twende we, sukuma huyo, akasukuma mpaka force ikazidi. Kapigwa nao akasukumwa na misuli yake. Watu wana njaa siku tatu hawajakula, wewe unazuia mlangoni hapo. Tuwaweza hapo. Asifiwe Yesu. Wakapita juu yake, akakata roho. Kwa hivyo alikufa kwa sababu mpango wa Mungu utimie. Mleteni hapa ndani ya mwenye anatapika, nikimaliza kuhubiri atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna awezaye kuzuia mpango wa Mungu. Asifiwe Yesu. Number 4. Number 5 we. Hakuna mpango, hakuna wazo lolote apangalo Mungu ovu juu ya mwanadamu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku hata moja Bwana atapanga maovu juu yako. Hakuna. Anasema kwenye Yeremia 29:11, na yajua mawazo anayompangia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6. Nimekwisha kutamka hiyo. Mpango wa Mungu juu ya maisha ya mtu ndiyo kesho yake. Asifiwe Yesu. Tunaposema ya kwamba haujui kesho yako, ni kwamba hiyo kesho yako iko katika mikono ya Mungu, ndio ambayo tunaita mpango wa Mungu juu ya maisha yako, ni kesho yako. Asifiwe Yesu. Unapojiita wewe si mtu ambaye anaweza kukaa mbele ya watu wenye heshima, Bwana kunavyo anavyokuona kwamba unastahili kukaa hata zaidi ya hao wenye heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vile watu hujitazama tukajiona, kuna vile mapito yetu ambayo tunapitia leo yanatufanya tunakusema kwamba hatuna mahali tunaenda, naona ni hapo hapo. Lakini kuna mapito hayo, mapito mengine ni njia ya wewe kuenda mahali kwenye unatakana uende. Asifiwe Yesu. Si mapito yote umepitia ya kwamba ni uchungu wala ni laana. Mapito mengine ni njia wapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mapito mengine ni njia. Bwana amekuweka kwenye mapito hayo, upitie hapo hivyo hivyo, upitie hapo hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Namba 7. Mipango ya Mungu siku zote hufichika, hufichwa. Na ndivyo ilivyo kesho ya mtu, hakuna ijuaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo kesho ya mtu, hakuna aijuaye. Ziko darubini za wachawi huona kwamba huyu mtu anaenda kufa mahali fulani. Wakatoa kafara, wakatoa mbuzi ya kwamba huyu mtu akifika hapa atakufa. Lakini mwisho yule mtu akiwa atakumbatia msalaba, wachawi watamuona macho yake wakimwona anaishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Watamuona hiyo kesho imefika kufa, hafi na anatoka na anaenda na shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mipango ya Mungu siku zote inaenda kinyume na mipango ya ulimwengu wa giza. Asifiwe Masia. Mchana wa leo nimekuja kukwambia kwamba kuna mpango wa Mungu ambao anapanga juu ya maisha yako. Kuna jambo Bwana analiona juu ya maisha yako. Kuna mahali Bwana anapeleka kwa maisha yako. Asifiwe Yesu. Na kwa sababu ana mahali anakupeleka, jinsi maovu yanavyoongezeka kwako ndivyo venye anakuunganisha na watu wanaoweza kupiga maovu hayo. Asifiwe Yesu. Naamini umenipata vizuri. Ikiwa mtaa utakuwa na maovu mengi, na maanisha ikiwa mtaa ama mji utakuwa na wachawi ambao ni wengi, wanaroga mpaka wanapita viwango, Mungu naye anainua mtumishi kichwa ngumu, anamuleta kwenye mtaa huo huo. Sasa ni kichwa ngumu, pambane na kichwa ngumu mwenzako. Asifiwe Yesu. Na ndivyo ilivyo, kadri shida za mtu zinavyoendelea kudumu na kupanda siku baada ya siku, tabu zinaongezeka, anakuunganisha na kichwa mbaya, aenda akang'oa hizo shida. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako utaona mambo hapa. Mwambie utaona mambo hapa. Mwambie haujapotea njia. Asifiwe Yesu. Unaunganishwa kama vile Yusufu alivyoenda gerezani, kumbe anatakana aende. Na ndio maana mpaka viongozi wengi leo mpaka wapitie gerezani. Ushachunguza hiyo? Viongozi wengi wa serikalini mpaka apitie gerezani. Tafungwa, pambane na kesi kotini, atoke kotini. Hizi microphone nazo huwa nashangaa. Wakati waimbaji wakiimba hapa usikii tu tu tu. Lakini pastor akianza kuhubiri zinaanza kufinya finya. Yaani wachawi wanapiga bomu mpaka microphone. Asifiwe Yesu. Wanadamu wanaweza wakakuendea katika mambo mbalimbali. Jirani yako anaweza akamulika familia yenu akasema kwamba hiyo familia inaona wanashika sana shuleni, na akapanga mpango kwamba hawa watu wasishike shuleni, akang'oa hayo yote. Lakini ikiwa kuna mpango wa Mungu aliyepanda hiyo elimu bora, anawasababishia njia. Anaweza akatuma mpaka jirani akaja akasema twende kule kanisani ukaombewe, na ukaenda, ndio ikawa ni njia hivyo, unakombolewa, unaenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu atumane mtu. Asifiwe Yesu. Wanatumwa wanakuja. Acha nikupatie ya mwisho ambayo nilikufundisha na kurejelea tu ukumbuke. Wakati huyu Ahabu alipooa nani? Yezebeli Ethbaali. Asifiwe Yesu. Alipooa tu hapo, alipoingia kwenye ndoa, mpango wake ya kwanza aliua manabii wa Mungu. Akawaua wote. Wale wenye walikuwa wamebaki, mtu mmoja akawachukua akawahifadhi 100 akawalisha hapo. Uovu ule ambao alifanya na akawa na mpango, kwa sababu alikuwa na utawala wa madhabahu ya Baali. Sasa mpango wake ilikuwa ni kwamba aangamize manabii wa Mungu katika hali hiyo hiyo ambayo ndo ako kwenye pawa, kwa sababu ni mfalme. Kulitoka nabii. Sema nabii. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka nabii, alipokuja, neno la kwanza hakutaka negotiation, hakutaka. Alisema kwa kadri ninavyosimama mbele za Mungu hakutanyesha mvua. Bwana Yesu asifiwe. Akafunga mvua ili kuanza kazi. Ghadhabu ya Mungu.
Ikaanza kufanya kazi ili ya kwamba ile mipango ambayo alikuwa ako nayo yule Yezebeli ya kuua watu wa Mungu ikaanza kupanguliwa kupitia kwa nabii wa Mungu. Mmoja tu aliaibisha manabii wa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Kwako kusimame malaika mmoja tu, wachawi waanguke. Kusimame malaika mmoja kwa familia yenu, yule aliyeambiwa hawezi pata kazi kubwa akapate kazi kubwa. Simama na miguu yako, utengenezewe damu ya Yesu. Kusingekuwa na mpango wa Mungu juu ya maisha yako, usingepewa kipawa cha wokovu, usingeokolewa. Hicho kipawa cha wokovu kimekuja kwako kwa sababu kuna mpango wa Mungu juu yako, ndio maana ukafikiwa na wokovu huu. Nami mchana wa leo nasema kila maisha unayopitia kuna mpango wa Mungu unaenda kutimizwa kwa maisha yako. Tunapotumia damu ya Yesu, yale mbingu iliyosema ndiyo yanaenda. Kama anaweza kuongea, naomba muulize kama anahisi nini huyu. Nimetamani sana apate kuongea. Iko tayari? Amen. Ileteni hapa, mshikilie mikono tu hapa. Nataka tukatumie damu ya Yesu tushukuru Bwana pamoja, tukishiriki mkate huu na kwenye kumbukumbu la kuteswa kwa Yesu Kristo, mwagikaji wa damu ulifanyika, na hiyo damu iliyofanyika haikuwa ni damu ya kawaida tu, bali ilikuwa anaumwa na mwili mzima. Oh, unaenda kutumia damu ya Yesu mwanangu, utafunguliwa. Mtasimama nayo hapa hapa, msiende nayo kwanza, nibariki. Haya, vile tulivyo, tufunge macho, nibariki mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, nabariki mwili wako na damu yako Mfalme, naibariki kwako, naibariki ifanyike, damu yako iumbe, damu yako ivunje maagano na iunganishe agano jipya lako Yesu mwana wa Mungu. Nabariki na mwili wako huu ufanyike ndani yetu. Ee Mungu uliye hai, jitukuze kwa nguvu zako na uweza wa jina lako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, nasadiki na kuamini. Utaletewa pale ulipo, ukiletewa usitumie. Damu ya Yesu, damu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha, imo nguvu damuni mwa Yesu, nguvu damu imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni, imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni, imo nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni imo nguvu nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu damuni umo uweza, umo uweza damuni mwa Yesu, umo uweza damuni imo nguvu nguvu damuni mwa Yesu, imo nguvu
Mwa Yesu, mwa Yesu, mwa Yesu, ndani mwa Yesu,
Unaweza ukafikiwa tu na hiyo damu ya Yesu Kristo. Utakapoenenda kuitumia, nitakupatia muda tu utamke tofauti kwa kile ambacho unakipitia, ukikanushe tu kwa maisha yako hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo utaweza kuitumia. Nitakuomba tu utafungua kinywa chako utamke tofauti, ukanushe yale mapito unapitia kupitia kwa hiyo damu ya Yesu tu. Oh, oh. Imo nguvu damni mwa Yesu, imo nguvu damni, imo nguvu
Imo nguvu ndani mwa Yesu,
oh, imo nguvu, imo nguvu
ndani mwa Yesu.
imo nguvu Baba damni mwa Yesu, imo nguvu damni mwa Yesu, imo nguvu oh,
Ndani mwa Yesu, imo nguvu ndani mwa Yesu,
Baba, imo nguvu, imo nguvu Baba damni mwa Yesu, imo nguvu damni, oh, imo nguvu,
imo nguvu ndani mwa Yesu, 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 imo nguvu ndani mwa Yesu.
imo nguvu imo nguvu, imo nguvu damu ya Yesu, nguvu, imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu Na mimi kila mmoja amepata. Ikiwa kila mmoja amepata, nyosha tu mkate ambao ni mwili wa Yesu Kristo juu, nyosha tu juu. Mathayo 26 mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate akabariki, akamega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu, nabariki mwili wako huu ufanyike tunapotumia, ufanyike ndani yetu, ufanyike ndani yetu Baba. Nyota ifanyike, afya ifanyike, mambo mapya yatendeke, yale tumeyakosa Mfalme, kwa mwili wako ee Yesu, tuyapate kupitia kwa utukufu wako. Pando hili liwe pando lenye uwezo kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu. Tumia huo mwili sasa. Inua damu ya Yesu juu. Mathayo 26 27. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu, nabariki damu yako hii, ipo nguvu katika damuni mwako tunapoitumia Mfalme. Wanadamu tumezaliwa chini ya maagano ya wazazi, babu na nyanya na ukoo. Maagano hayo tumeishi nayo kwa maisha yetu siku baada ya siku, yakiangamiza maisha yetu. Ila Mfalme, kwa damu yako hii tunajiunga katika agano lako Bwana Yesu kwa maisha yetu. Damu yako inapopenya ndani yetu, Mfalme, ifanye uzima, itukomboe, tusifanane na ukoo, tufanane na uzaliwa wako Mfalme. Damu yako hii naibariki in Jesus name. Unaweza ukatumia sasa, unaweza ukatumia kidogo tu, hata kama ni sekunde 2. Unaweza ukapeana kile kikombe sasa kwa yule aliye mbele yako. Ikiwa kuna watoto hawajapata, utapata asha moja, utawahudumia au watoto kuwapa.
Nataka tuende mbele katika uwepo huo huo. Nakupa tu muda utamke kitu tu, muda tu kutamka kitu, fanya ombi tu, alafu tutamaliza. Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha hiyo damu. Hakikisha amekunywa damu ya Yesu huyu, yanamalizwa yote na hii alete.
Safisha kabisa damu ya Yesu, safisha kabisa.
Huyu pia munywesheni damu na yeye. Naomba mumunyweshe ushers huyu. Ushers wa kiume njoni hapa madhabahuni mumunyweshe huyu pia naye. Oh. Oh. Damu ya Yesu fisha kabisa, damu ya Yesu usafisha kabisa, hiyo damu,
Damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa.
hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Oh. Damu ya Yesu husafisha, hiyo damu,
Ya Yesu safisha kabisa, damu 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 ya Yesu safisha kabisa.
hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu kabisa, damu ya Yesu hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu. Oh, oh, oh. Damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa, hiyo damu,
Damu ya Yesu safisha kabisa, damu ya Yesu safisha kabisa.
hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika weza mambo. Damu ya Yesu, damu ya Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika weza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika weza mambo. Nenda mbele za Mungu sasa, kata hali fulani. Damu ya Yesu kikataa hali fulani tu. Fanya maombi kupitia kwa hiyo damu ya Yesu tu. Fanya maombi kupitia kwa hiyo damu. Na maombi hayo iwe ni ya kukanusha kitu fulani ambacho huna haja nacho katika mwilini mwako, katika maishani mwako. Unaweza ukamwambia Bwana, kupitia kwa damu yako na msimu huu wa kumbukumbu ya kutesa kwako, ambia Bwana kwamba natumia damu yako hii ambayo nimetumia, ninajitoa miongoni mwa maisha haya ambayo nayapitia. Kupitia kwa damu yako ninavaa silaha katika ulimwengu wa roho ya kwamba nitapigana na nitashinda. Kupitia kwa damu yako ninavaa uzima, bali si magonjwa. Damu yako Mfalme ilegeze kila kamba za nira. Damu yako Bwana Yesu ikanushe maisha ambayo mtu anapitia. Damu ya Yesu ifanikishe wa maisha ya wanadamu.
Damu yako Bwana Yesu, yeyote aliyekuja na magonjwa mahali hapa, hiyo damu yako Mfalme, hiyo damu yako Bwana Yesu, hiyo damu yako Bwana Yesu isafishe nyota ya mtu, isafishe huduma na karama ya mtu, isafishe mifupa ya mtu, isafishe magonjwa tumboni, isafishe magonjwa katika mifupa ya mtu, isafishe ulcers. Hiyo damu ya Yesu isafishe ulcers zote. Bwana Yesu, kila kinachokataliwa chini ya damu yako inathibitisho wa kutendeka. Kila kinachokataliwa chini ya damu yako hakina uwezo wa kusimama. Kila kinachokataliwa chini ya damu yako Mfalme, hakuna anachoweza kusimama tena. Kila maagano ya devil worshiper ninaivunja kwa damu ya Yesu. Hayo maagano ya devil worshiper kwa damu ya mkombozi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo pembe zenu zikatwe kwa damu ya Yesu. Hizo pembe zenu zikatwe. Kila mizigo, kila misheni zenu, kila kazi zenu, kila ufalme wenu ninaua kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wenu ninaua kwa damu ya Yesu. Ninausambaratisha chini ya damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maisha ya mng'ang'ano yakatwe, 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 yakatwe. Naamrisha nguvu za Mungu ndani ya damu ya Yesu. Naamrisha nguvu za Mungu ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Magonjwa ya tumbo, hiyo damu itoshee kwa uponyaji, hiyo damu itoshee kwa uponyaji. Hizo ulcers kwa jina la Yesu aliyo hai, hiyo pressure, hiyo asthma ndani ya damu ya Yesu Kristo iyeyushwe. Huo uvimbe uyeyushwe kwa damu ya Yesu, uyeyuke kwa damu ya Yesu. Hiyo mikosi ikataliwe kwa damu ya Yesu. Hiyo vazi uliovikwa, damu ya Yesu isafishe. Bwana Yesu, damu yako ni njema kwa yeyote aliye mwovu. Damu yako ni njema kwa yeyote aliyeonewa duniani. Damu yako ilifaa kwa Sauli aliyekuwa muuaji mfalme. Damu yako ikamfanya mtu mwingine. Hii damu ikang'arishe nyota ya mtu. Hiyo damu ikaendeleze ndoa ya mtu. Hii damu ikaregeshe uchumba wa mtu. Hii damu ikaregeshe ndoa ya mtu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu uzima mtu urudi. Hiyo damu ya Yesu uzima wa mtu urudi, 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 urudi. Hiyo damu ya Yesu ikate maagano. Unaweza ukakata maagano ambayo wazazi wako waliyapitia na wewe pia umeanza kuyapitia, ndugu zako wameanza kupitia maisha hayo hayo. Unaweza ukajitenganisha nao kupitia kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikate kila agano, laana za wazazi, laana za baba na mama, laana za jina la ukoo, hilo jina ambalo lilipewa lina urithisho wa maisha fulani ya kugonjeka gonjeka kila mara. Damu ya Yesu ikate hiyo laana, katwa hiyo laana, katwa huo mkoba uchawi ambao wanataka urithishwe. Damu ya Yesu kutenganishe lisilosikia chini ya nguvu za ulimwengu wa giza, chini ya damu ya Yesu Kristo linayo masikio. Kila roho ina masikio ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kila hali na maisha yana masikio chini ya damu ya Yesu Kristo. Mwisho, mwisho, mwisho wa kila mapito maovu, mwisho wa kila aina ya vifo, kila mara, kila mwaka vifo kwa ukoo wa mtu. Mwisho kwa damu ya Yesu hiyo. Kusipatikane mtu mauti ndani ya mwaka huu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo kwa familia ya mtu. Waishi mwaka wote, kafara zisitokee katika jina la Yesu. Kafara za ajali zisitokee kwa damu ya Yesu Kristo. Itendeke hii, itendeke. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, naachilia uwezo na nguvu zako kwa wana hawa kupitia kwa agano la damu yako Yesu. Wabatizwe katika uzima, Asiye na ndoa abatizwe katika kupenya katika ndoa yake kwa amani. Aliye na magonjwa abatizwe katika neema ya uzima. Aliye na mapito ya mng'ang'ano abatizwe katika neema ya wepesi. Aliye na milima maishani, mfalme awekwe katika tambarare. Kila mng'ang'ano na kila aina ya ukosefu wa kazi, Bwana Yesu, damu yako ilete kazi na ajira kwa maisha, biashara zifunguke kwa hiyo damu ya Yesu. Ninaachilia neema ya miujiza kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Pokeni miujiza in the mighty name of Jesus. I set you free in Jesus name. Amen. Piga Yesu makofi. Pokea uzima. Kimya. Kimya. Saluti amri na uende. Juu uachilie mwili wake. Juu. Hiyo damu inayoning'inia ndani ni ishara ya kwamba si wako tena. Kweli, nenda. Inua mikono yako juu na uende. Tembea na uende. Uachilie vifungo na hata viungo vyake vyote, mwili wote uachilie. Amevaa vazi lenye moto. Damu ya Yesu. Ikiwa nguvu zako ni zaidi ya damu ya Yesu, tuione. Tuione. Tuone nguvu zako zipimane na hiyo damu ya Yesu. Kwa heri. In the name of Jesus. Mwisho. Katika jina la Yesu nimekufungua akili, roho, mwili, damu na nyama. Meregesha uzima wako. In Jesus name. Hata wewe pia uende. Enda, hata wewe pia. Enda, hata kama umesinywa, ni hivyo tu. Mwili unawaka moto tena, hakuna magonjwa yako ndani yake. Unawaka moto mwili wake wote. Hiyo. Aga na uende. Na hata usipoaga hapakaliki huko ndani. Hakukaliki. Hakukaliki. Haya, enda. Juu uende. Enda pia wewe. Inua mikono yako juu na uende. Ishara ya kushindwa. Haya, juu. Juu inua. Ni amri. T. Oh, devil worship. Oh. Haya, tembea uende, imeisha. Okay. Hayo na madhamirio yako huko umeyadhamiria. Oh. Oh. Nimekujua. Mwisho. Oh. Hivyo ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo hivyo. Oh. Kaya nishakujua, enda. Enda. Kwa heri. Okay. Bye bye sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus' name, I set you free. Amka. Njoo. Njoo tu. Piga Yesu makofi. Simama, simama mwenyewe na utuambie kama unasikia kuumwa tena. Unasikia kuumwa viungo? Eh? Piga Yesu makofi. Jaza nguvu, simama mwenyewe mami. Amen. Nipe mkono wako. Piga Yesu makofi. Kuna unasikia unaumwa viungo? Vinauma?
Kumbukumbu lako la ufahamu lirejeshwe kamilifu kwa jina la Yesu. Irudi. Irudi. Rejesha ufahamu wako. Irudi. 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 Moja hajanishikilia microphone hapa. Shikilia hapa. Funga macho yako pia na wewe. Uzima wenu urudi. Narejesha uzima wenu. Urudi. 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 Rejesheweni uzima wenu. Yes.
Aya, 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 aya.
Hiyo. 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 Hiyo.
Niache. Niache.
Ni mpaka uachane na yeye ndipo kazi imalizike.
Siwacha.
Huwezi mwacha. Na mimi sikuachilii hivi hivi. Niko na wewe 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 hivi. Nakupokonya kwa mikono yako. Nakupokonya kwa mikono ya wana hawa. Nakupokonya kwa mikono yako. Ninakupokonya.
Nilikwambia mimi ni wangu, ninamchukua huyu, sitaki ahudumu mimi, sitaki.
Si ulikufa wewe? Una agano gani na walio hai?
Sitaki.
Bwana Yesu, ninaachilia uzima ndani ya mwana huyu. Magonjwa haya ninaachilia nguvu za Mungu. Naachilia uponyaji, naachilia uzima wako ndani yako. In the mighty name of Jesus. Pokea uzima. In Jesus name. Ulisema ni wako. Kwani wewe ni nani ushindane na huyu milele? Ninamwapisha kwa kiapo cha kutumikia Mungu kuanzia leo. Namwapisha kwa kiapo cha kutumikia Mungu milele. Na kwa sababu Mungu hutokea watu na kuwaita ili wamtumikie naye kuanzia leo. Bwana Yesu huita mtu wewe kwa utukufu wako Jehova. Ulimtokea Musa Mungu wa mbinguni kwa miali ya maajabu kwenye kichaka, ukamuita. Umenitokea mara nyingi ukaniita kwa miaka 3. Mwanadamu bila kuzuia wito wako akaufata wito wako. Hata huyu ana lengo na sababu kumleta duniani. Ikiwa waovu huita watu ufalme ili waweze kutumikiwa wao, hata wewe huita watu kwa ajili ya kazi yako. Maana huyu umempa neema kutumikia. Na kuanzia sasa mfalme, naachilia nguvu zako na uweza wako. Hey! Kwisha. Achana na hii, ngoja. Ninyi ni kina nani? Ngoja tusikize mambo hapa. Ninyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Oh. Nani huyo? Simjui. Ninyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Ni kwa sababu hateseki ndio maana anakuwa mgumu kuongea. Msimamisheni hapa kwa madhabahu. Kuona vile damu ya Yesu inafanya kazi, imeinamisha hizi. Kuisha hivyo hivyo tu. Piga Yesu makofi. Oh. Kwanza kuchomeka mpaka useme hivi. Kwanza kuchomeka mpaka useme. Sina haja useme mimi. Lakini nakuamrisha kuchomeka uchomeke. Hakuna amani kwenye moto, hakuna. Ni mpaka useme. Ninyi ni kina nani? Mwekee microphone hapa. Ninyi ni kina nani? Ulikuwa umekuja kufanya nini hapa?
Kama nimeshindwa naenda.
Ulikuwa umekuja fanya nini?
Ah, chokoza huyu.
Amekuchokoza huyu. Wewe mwenyewe ulikuwa unafanya nini ndio ukachokoza? Ulikuwa umetega nini hapa?
Nitegeshea mambo yangu hapa.
Ulikuwa umetegesha mambo yako hapa. Yeye akakuona.
Naenda.
Mambo gani hayo?
Ah. Hey.
Mambo gani hayo?
Ningekuwa hapa leo. Ningekuwa na kitambo sana.
Tungekuwa tumefunga ibada kitambo sana.
Kitambo sana.
Maana hiyo bomu yako ingelipuka hapa ikamaliza kila kitu.
Ah. Imeisha kitambo.
Ni nini hiyo ambayo ulikuwa umepanga?
Ah. Kwani hujui? Hivyo hujui?
Sijui, niambie.
Hujui?
Ni nini hiyo ambayo ulikuwa umepanga?
Ah, usinikoroge. Usinikoroge.
Oh, kumbe nawe ukorogeka.
Usinikoroge kabisa.
Kuna akili timamu, usikorogwe.
Sana.
Ulikuwa umepanga nini hapa?
Ah.
Ulikuwa umepanga nini hapa?
Mwenyewe kwa nimepanga mambo.
Ulikuwa umepanga maafa hapa. Uue mtu hapa hapa.
Sasa ulikuwa unaniuliza unajua, alafu anauliza umepanga nini na ulikuwa wajua. Sitaki kuuliza mambo
Mpige Yesu makofi. Lengo lenu ni nini kuwinda hii madhabahu?
Niacheni niende.
Naomba unijibu.
Yeah.
Lengo lenu ni nini kuwinda hii madhabahu?
Si muondoke, rudi huko.
Oh, nyinyi ni wa huku. Wataka turudi wapi? Na tuliitwa hapa hapa.
Huko huko kando.
Wapi?
Huko kando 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 huko.
Wajua niliitwa hapa hapa. Wajua niliitwa hapa hapa. Kuna mtu kamuondoa mahali kwake kwenye aliitwa.
Kama uliitwa huko.
Kunaye unaweza kumuondoa kwake.
Sasa mimi niliitwa hapa.
Wewe na uliitwa hapa. Wewe ni nani hapa?
Ah. Kigogo.
Kigogo hapa. Kigogo gani hicho?
Ah. Sitaki kujua, niacheni niende na msiniue na msinichome, acheni niende.
Si ujaribu mlango. Kuungua unaungua, si unakusikia?
Niumize.
Ndio hiyo tu.
Kiuno chenyewe hakiwezi.
Uko hapa kama nani? Waondoka na magonjwa hapa. Uko hapa kama nani? Uko hapa kama nani?
Ah, niacheni niende.
Ona, angalia mlango kama utaona kwenda. Si una macho, ona kama kuna mlango wa kwenda.
Haya, uachilie vizuri huo mlango kama unadhani sitaenda. Na uondoe kila kitu hapo njiani.
Piga Yesu makofi. Unajua umezingirwa hapa? Unajua umezingirwa hapa?
Sasa kama mmenizingira, mnifungulie njia niende.
Unaona hao?
Naona si hapa, naona watu, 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 moto, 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 watu, moto, moto, moto.
Piga Yesu makofi.
Naona hapa.
Unaniona hapo? Hapa nilipo unaniona?
Ah, wewe hata usinene wewe.
Niko na nini?
Ah.
Unaniona hapo?
Ona nena na mimi nisikone kano nikinobeka nena nena na mtu aliye kuzimu mimi.
Unanionaje sasa hapo? Unanionaje hapo?
Hapa nilicha.
Na kumaliza hivi tu. Hivi ndio isha hivi. Uko hapa kama nani? Uko hapa kama nani?
Niregelee tena.
Oh. Hauna haja ya kurejelea.
Sina haja ya kuregelea, niache.
Na maana unakaa kwa amani hapo ulipo. Una amani hapo ulipo, si ndio?
Nanuliza na amani.
Una amani hapo?
Kwani ingekuwa wewe ungekuwa na amani.
Piga Yesu makofi. Madhumuni yako ni kwamba tuondoke hapa. Wewe ni kwako hapa. Ni kwako hapa.
Kwa ploti si yangu. Lakini
Ploti si yako lakini uko next hapo, si ndio?
wacha tu. Jua kuna wambea hapa kwa kanisa lako.
Hata mimi nimekujua.
Hapa kwa kanisa lako kuna umbea. Na sitaki umbea.
Hata mimi nami ni umbea nimekujua hivi.
Kwa hivyo niache niende, nifungulie hiyo njia na niende.
Nikutaje? Nikutaje?
Unitajie nini?
Nikutaje?
Sitaki, sina haja hata ya kutajwa.
Kuna haja ya kutajwa?
Sina haja.
Aenda, nimekufungulia mlango. Aenda. Mwacheni anaketi hivyo ndio aende. Hamjona mchawi akipaa juu, huwa anakunja miguu hivi.
Aenda. Huyu yuaenda hivyo. Huyu
Peleka, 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 peleka. Aza kulaka. Haya, lakini nenda.
nimekusikia lile ambalo umesema. Umesemaje? Unazanolaga kwa nyumbani kwangu.
Ah, ndasojo. Nataka mpaka niongee Kiswahili.
Ukija utawaona hao hao. Aenda. Hata ukaongea Kigiriama tutakusikia tu. Aenda. Umefika wapi? Sini karibu. Enda tu. Usongezeni hapo kamera mchukue.
Acheni niende.
Kama chini mikono ende. Ah, tembea uende.
Ikibeki tu kufika wangu. Nikizagasa na tukazwani.
Aenda tu, enda.
Iya tu mama ino tu hao tu.
Aenda, enda, enda. Hivyo ndo anaenda hivyo. 1 2 3 4 5 6 7. Mwisho. In Jesus name. Kaya. Kaya. Kama uko na fungu la kumi njoo nikubariki, alafu tufunge ibada, alafu tukutane haraka haraka tuwe na nafasi kwa masaa ambayo yako ingawa yameenda, tuweze kwenda nyumbani. Kama uko na maji, chumvi, mafuta, njoo nayo hapa, yako hapa tayari. Kama hujaweka njoo weke hapa nikubariki. Alafu kama na fungu la kumi njoo niwabariki, alafu.